Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans huko Jangwani na nchi nzima ni vifijo na furaha tu. Na hii inakuja baada ya kutanda hofu nzito kuwa GSM anaondoka baada ya kutokea hali ya sintofahamu kati ya kamati tendaji na GSM, lakini mambo yamekaa sawa sawia. Sasa ni mwendo wa vipigo tu kwa wapinzani. Baada ya GSM kurudi tena kwa kishindo kizito na kutangaza hali ya hatari kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hofu imeanza kutanda upande wa pili huko Msimbazi, ambako baadhi ya nyota wamegoma kuongeza mikataba na mjadala mzito ulioanza kuibuka juu ya uwekezaji wa bilioni 20 za Mo Dewji. Habari zilizo chini ya kapeti ni kuwa GSM imejipanga kulipa kisasi kwa kuwang'oa nyota muhimu wa timu hiyo yenye maskani yake katika mitaa ya Msimbazi. Inafahamika wazi kuwa mwezi uliopita Simba ilihusishwa kujaribu kumnasa kiungo mshambuliaji mwenye mbwembwe nyingi uwanjani wa Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison kabla ya GSM kustukia dili na kuingilia kati, ambapo walifanikiwa kumpa mkataba mpya wa miaka miwili nyota huyo. Alhamisi ya tarehe 9 mwezi wa 4 2020, GSM chini ya Engineer Hersi walifanikiwa pia kumwongezea mkataba nahodha wa timu hiyo Papy Kabamba Tshishimbi, ambaye pia kulikuwa na tetesi kuwa Simba walikuwa wanamtaka. Zilizagaa picha ambazo zilimuonyesha Tshishimbi akiwa na jezi ya Simba, ila mwisho wa siku ikawa kicheko kwa Dar es Salaam Young Africans na Tshishimbi mwenyewe akisikika akisema hao tumeshawazoea. Baada ya kufanikiwa kuwapa mikataba wachezaji hao muhimu kabisa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mabosi wa GSM wamesema sasa ni zamu yao kupata maumivu. Afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz amedokeza kuwa GSM wako tayari kumnunua mchezaji yeyote ndani ya nchi ambaye amependekezwa na kocha Luc Eymael na mshahara wake ni chini ya shilingi milioni 40. Inaelezwa mpaka sasa viongozi wa Simba Sports Club wanahaha kumpata kiungo wao Clatous Chama ambaye amejichimbia kwao Zambia na mkataba wake unadaiwa kuwa unaisha mwezi Juni. Lakini zipo taarifa za chini chini kuwa tayari GSM wameshamaliza kazi kwa Mzambia huyo, japo hajathibitishwa. Na upande wa Msimbazi inadaiwa kuwa Chama ana mkataba wa mwaka mmoja, hivyo haiwezekani kwa yeye kutua Yanga. Yanga inaboresha kikosi chao kuhakikisha msimu ujao wanachukua ubingwa na kucheza klabu bingwa Afrika. Pamoja na Yanga kumwania Tuisila Kisinda wa AS Vita, pia Yanga wamemweka kwenye tageti zao Deo Kanda anayecheza kwa mkopo Simba Sports Club akitokea TP Mazembe. Na kwa upande wa Msimbazi inadaiwa kuwa hawajalala, kwani muda wowote watamalizana na Deo Kanda baada ya kumaliza mazungumzo na TP Mazembe. Mkataba wa Deo Kanda na TP Mazembe unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo Yanga ina nafasi ya kumnasa nyota huyo kama itatoa dau nono zaidi ya lile la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. GSM wametenga zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya usajili, hivyo suala la fedha sio tatizo tena kwao katika dirisha la usajili msimu huu. Sisi ngoja tukae pembeni tuone wenye misuli mikubwa ya fedha wanavyofanyiana na kutifuana kimafia. Vita ya panzi, furaha ya kunguru. Wachezaji wao wanachokitaka ni maisha mazuri. Maisha mazuri hayaji bila pesa. Mwenye dau nono ndio atakayewanasa wote anaowataka. Lakini pia ligi ya mabingwa Afrika ni muhimu kwa mchezaji kuweza kuonekana zaidi. Kwa jinsi hali inavyokwenda, Simba Sports Club wataunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kucheza Champions League. Je, nani hataki kuonekana katika mashindano makubwa Afrika aonyeshe kiwango ili ajiuze ughaibuni? Kila mtu na maoni yake, kila mtu na mtazamo wake. Wewe mwanasoka unaonaje? Dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu na hakikisha basi unabonyeza kile kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante.